Fadhila ya suratul Fatiha. Nini fadhila ya suratul Fatiha? Suratul Fatiha ayuha alikhwa, fadhila yake ya kwanza, annaha a'zamu suwari alquran, ndio sura ya Qur'ani iliyo kubwa kabisa katika sura zote za Qur'an. Ukiulizwa katika Qur'ani sura ipi ndio sura iliyo kubwa kabisa, jibu utasema suratul Fatiha. Ma dalil? Ad-dalil ma akhrajahu al-Bukhari wa Ahmad fi al-Musnad عن أبي سعيد ابن المعلى قال قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم. Imam al-Bukhari na Imam Ahmad fi al-Musnad anapokea kutoka kwa sahaba anaitwa Abu Sa'id ibn al-Mu'alla. Anasema huyu Abu Sa'id, siku nyingine Mtume alayhi salatu wasalam aliniambia mimi, la uallimannaka a'zama suratin fil Qur'ani al-Karim, nitakufundisha sura iliyo kubwa kabisa katika Qur'ani tukufu, kabla an takhruja min al-masjid, kabla hujatoka msikitini. Maneno haya Mtume amwambia Abu Sa'id akiwa msikitini. Abu Sa'id akamngojea, fa akhadha biyadi, basi ilipokuwa tutoka akashika mkono wangu, ikawa tutoka pamoja, nikamkumbusha, nikamwambia faqultu, nikamwambia ya Rasulullah, ewe Mtume, qulta, ulisema, la uallimannaka a'zama suratin fil Qur'an, nitakufundisha sura iliyo kubwa kabisa ndani ya Qur'ani tukufu. Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia alhamdulillahi rabbil alamin, as-sab'ul mathani wal qur'anul azim alladhi utituhu. Hii sura alhamdulillahi rabbil alamin, yani sura al-Fatiha, ndio as-sab'ul mathani tumeieleza, na ndio al-Qur'anul azim ambayo Mwenyezi Mungu alionipa. Hii ndio a'zam sura fi al-Qur'an. Kwa hivyo kila ukisoma sura al-Fatiha, ewe ndugu Muislam, ujue kwamba unasoma sura ambayo ndio kubwa na ndio adhim na ndio iliyo juu kabisa katika Qur'ani tukufu nzima.